بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango wal afu anin nas, na tulifikia kauli ya mwandishi hafidhahu Allah. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس. Mtume صلى الله عليه وسلم asema funguliwa milango ya pepo kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fayughfaru likulli 'abdin la yushriku billahi shay'a, kisha akasamehewa kila mja asiyemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Maana madhambi madogo madogo yale husamehewa, ingawa kabair dhunub zahitajia tauba kama ilivyothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma lam tughsha al-kabair, anapozungumzia namna ibada zinavyokuwa sababu ya mtu kusamehewa madhambi, kusema maadamu hajafanya katika madhambi makubwa. So madhambi makubwa yahitaji tauba, yahitaji tauba nasuha. Kwa sharti la mtu kusamehewa awe hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, na wala sio kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehe hata kabair dhunub. Allah subhanahu wa ta'ala kila wiki siku ya Jumatatu na Alhamisi husamehe waja wake, illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna. Tuseme kwa mfano amesalimika na shirki, kwa amefikia hali astahiki yeye pia kupewa nini? Msamaha. Lakini akawa baina yake yeye na ndugu yake Muislamu kuna chuki kwa ajili ya mambo ya kidunia. Fayuqalu, basi itasemwa, anziru hadhaini hatta yastaliha, anziru hadhaini hatta yastaliha, anziru hadhaini hatta yastaliha. Mara tatu. Hawa wekeni bana, msiwasamehe mpaka watakapokuwa na sulhu baina yao. Sulhu ikipita baina yao watasamehewa. والحديث رواه الإمام مسلم. وفي رواية إلا المتهاجرين, isipokuwa wawili waliogurana. وفي رواية أخرى قال: تعرض الأعمال على الله في كل اثنين وخميس فيغفر لكل مسلم. أعمال za wiki hupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila Jumatatu na Alhamis, kisha usamehewa kila Muislamu. Wa dhakara nahwahu, hadithi kama hiyo iliyopita. وهذا أمر عظيم يتعلق بالأعمال وقبولها. Na hili ni jambo adhimu Limefungamana na amali anazozifanya mja na kukubaliwa kwake, wanaili ghufrani dhunub, na kupata msamaha kutokamana na madhambi. Falihadhihi ash-shahna تأثير في تأخير قبول العمل ونيل الغفران. Hii mizozo na chuki baina ya watu yana athari katika kuchelewesha kukubaliwa amali za mja na kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. ولنتأمل هذا التأكيد على ذلك ثلاث مرات. يقول: أنظروا هذين حتى يصطلحا. Tutamali namna gani ili jambo limetiliwa mkazo likarejelewa mara tatu. Hawa wawekeni kando, ay amhilu fala taj'alu min al-maghfirati nasiban lihadhaini almutahajiraini almutaadiyaini. Bimaana hawa mwanzo subirini, wawekeni kando, wala msiwape nasibu katika maghfira hawa wawili waliogurana na kufanyiana uadui. Wa akhiru maghfiratahuma hatta yastaliha, wekeni, chelewesheni msamaha wao mpaka wapatane. Zajran lahuma wa hathan ala almubadarati lisulh. Na hapa ni kuwakemea watu hawa wawili na kadhalika kuwahimiza kufanya haraka katika kutafuta nini? Sulhu, kutafuta mapatano. ولا يجوز لمسلم أن يهجر أخاه المسلم فوق ثلاث من أجل حظوظ دنيوية ومبتغيات آنية. Na haijuzu kwa Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu kwa sababu ya mambo ya kidunia. Na hapa nasisitiza kwa sababu ya mambo ya kidunia. Ama ikiwa jambo ni dini, bimaana kwa mfano kukatokea mtu afanye istihzai na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu afanye istihzai na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutahadharishwa na hilo jambo akaendelea, huyu kumgura ni wajibu wako, kujiweka mbali naye ni wajibu juu yako. Bimaana usipomgura wewe wapata dhambi. Sababu sasa huyu amefanya kosa ambalo yatakikana umgure. Hili litakuwa si kwa ajili ya dunia, ni kwa ajili ya nini? Ya dini. Kwa hivyo haifai kwa Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu kwa ajili ya mambo ya kidunia, hududh dunia, na mambo ya kibinafsi, mimi mambo mimi, kila mmoja ataka yeye, wakazozana kwa sababu ule ubinafsi ule, haifai. وذلك أن دين الإسلام دين أوجد الله سبحانه وتعالى به أخوة دينية ورابطة إيمانية ووثاقا عظيما لا نظير له. Sababu hii dini ya Uislamu ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani yake undugu wa kidini na mafungamano ya kiimani, tena mafungamano makubwa sana hayana mfano wake. Kwa Muislamu ndugu yake Muislamu, na undugu wa kidini ni zaidi kuliko undugu wa nini? Wa kinasaba, zaidi. Qala ta'ala innamal mu'minuna ikhwa. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawaunganisha waumini kuwa ni kitu kimoja, ndugu. Kila mu'min ni ndugu yake mu'min mwenzake. Almuslimu akhul muslim, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقال صلى الله عليه وسلم المسلم أخو المسلم. فهذه الأخوة الإيمانية والرابطة الدينية العظيمة لا يجوز أن تهدر وأن تضيع من أجل بعض الحظوظ الدنيوية. Huu undugu wa kiimani ulioko baina ya Muislamu na ndugu yake Muislamu, ule undugu wa kidini ulioko baina yao, undugu wa kiimani ulioko baina yao, haifai kuupoteza tu hivi hivi kwa ajili ya mambo ya kibinafsi ya kidunia, makosa. Na leo tuishi katika asri ambayo watu wameitanguliza sana dunia kiasi cha kuwa wengi katika watu leo wallahi hawakosani kwa ajili ya dini. Wengi katika watu leo wakosana kwa sababu ya dunia. Yani namaanisha aweza kuwa mtu amuona mwenzake achezea dini ya Allah, azua katika dini ya Allah, lakini yuko naye. Kwani manhaji ya Ikhwan Muslimin iko vipi? Ni ya kuungana kwa ajili ya lipi kama si dunia? Awe ni khurafi yuko naye, awe mshia yeye yuko na yeye, awe nani, awe atakavyokuwa katika dini hajali. Lakini akiguswa, kwa mfano msikiti fulani walikuwa wajenga wakaladili kuwa pale 10% yetu, kuna biashara kufanya namna hiyo, kisha mwenzake akaja akamnyafuria yake akamla, we hapo hapo ndio utajua watu wako sana. Sababu nini? Sababu si dini ya Allah, ni hududh nafs. Kiangalia, kwa sababu tangu na mwanzo walikuwa hayo wayafanya, lakini hawayaoni makosa wako nayo tu. Wako watu wako namna hiyo, amuona mwenzake akosea katika dini hamkanyi wala hata siku moja, bali utaona angalia bwana, wale bwana kazi yao kugura watu tu. Kwa nini umegurwa? Kwa nini umegurwa? Kumbe umezua katika dini ya Allah. Ulipokatazwa kutoka na uzushi ukafanya jeuri, watu wakakuacha, kwa sababu dini ndio inavyoamrisha kuwagura watu wa bid'a na uovu, kujitenga na wao. Sasa leo utaona mara nyingi ni wangapi katika ndugu tunaowajua wameteta kufa kutozikana, sababu ni dunia. Wangapi? Wangapi? Wengi sana. Kuna watu huu mji wetu mfano, kuna watu waishi babake huyu na babake huyu walivyokuwa vijana ni ndugu ndugu kabisa kwa baba na mama, walikosana. Sababu nini? Biashara fulani, mmoja anamrusha mwenzake kiasi fulani cha pesa, anamrusha mwenzake, amfanya kosa la kidunia, makosa makubwa sana, amdhulumu mwenzake. Lakini ndio ikatokea kukatana mpaka wakaoa, wakazaa watoto, na mpaka leo watoto hawajuani. Kama yule ndugu yangu mtoto wa ammi yangu, na ammi yake pia hamjui, hajui kama yuko, hata babake hamtajii. Watu wamekatana. Sababu nini? Huko walifanya dili fulani, yule akala pesa za mwenzake, basi hakuna kusahau na kusameheana. Jamani, ni kweli amfanya makosa, lakini makosa yale si ya kupelekea mpaka familia sasa ikawa generation baada ya generation, kizazi baada ya kizazi chakatana. Kwa sababu gani? Ya dunia. Ama wakosane kwa maneno tu, anaambia neno fulani neno fulani, basi watu wakakosana hivyo, ndio ikaenda hivyo hivyo. Kwa sio sawa kuuvunja undugu huu, tena undugu wa nasaba, kisha kukawa na imani juu yake, yani ni waumini. Na hili ni zaidi kwa sheria imekataza kukatana kwa ajili hiyo. وهذه مصيبة عظيمة أن يخل بهذه الأخوة الإيمانية هذا الإخلال. Huu ni msiba mkubwa mno, watu wafanye upungufu kwa huu undugu wa kiimani, upungufu wa kiasi hiki. Wa an tudayya bihadhihi at-tariqati liajli ba'd al-hudud ad-dunyawiyya, iwe huu undugu utapotezwa kwa njia kama hii kwa sababu ya mambo ya kidunia. وقد جاء في أحاديث عديدة عن النبي صلى الله عليه وسلم النهي عن أن يهجر المسلم أخاه فوق ثلاث، وأن هذا يتنافى مع الأخوة الإيمانية ويعرض المرء لعقوبة الله سبحانه وتعالى. Zimekuja hadith kadhaa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukazisoma hapa, kukataza kumgura Muislamu ndugu yake zaidi ya siku tatu. Kwa hili jambo laenda kinyume na undugu wa kiimani, Na mja ajiweka katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tabaghadhu, msichukiane waislamu, msichukiane. Wala tahasadu, wala msihusudiane. Akawa huyu hampendei mwenzake kheri, na ile kheri alionao atamani aikose. Makosa, kuna baadhi ya watu wana tabia mbaya kuhusudiana. Kwa nini ampata yule, kwa nini si mimi? Atamwendea mbio kila njia ili mradi, na jambo lenyewe ni la kidunia tu, ni jambo la kidunia, si ati ni jambo la maana hivyo. Lakini kwa nini amhusudu ndugu yake? Wala tadabaru, wala msipeane migongo, kawa huyu amzungumzishi huyu, huyu amzungumzishi huyu, kwa sababu za kipuzi za kidunia. Na mwenyote waja wa Allah ni ndugu. Wala yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, muttafaqun alayhi. Na haifai kwa muislamu kumgura ndugu yake muislamu zaidi ya siku tatu, haifai. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لمسلم، si halali kwa muislamu, bimaana ni haramu, an yahjura akhahu, kumgura ndugu yake muislamu, fawqa thalathi layalin, juu ya zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, wakawa wakutana, fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, huyu akampuuza mwenzake na mwingine akampuuza mwenzake, hawasalimiani bwana. Wa khayruhuma, na mbora katika hawa wawili, alladhi yabda'u bisalam, ni yule atakayeanza kumsalimia mwenzake. Na hii hadithi itieni akilini vizuri, siku zozote ambaye ni mbora kuliko wewe ni yule anayeanza kukusalimia wewe. Kwa unapomuona mwenzako yuaja, fanya bidii asiwe yeye atakuanzia salamu, wewe ndio utamwanzia salamu. Salimia. Kimwona ndugu yako Muislamu yuaja, anza wewe haraka haraka, asalamu alaykum. Kimbilia katika kumshinda mwenzako katika jambo la salamu. Hivi ndivyo inavyotakikana. Na unapokosana na mwenzako, kuwa wa haraka wewe kurudi nyuma. Kuna watu wakikosana na mwenzake, basi huyo harudi nyuma, hata ukamfanya nini harudi nyuma, basi kushi ashaamua njia nini. Inshallah yule mwenzake aje amtaki radhi bwana, amuomba bwana nisamee basi kweli, pengine yeye ndio mkosi, si yule anayeomba msamaha, lakini yule anayeomba msamaha akaona ya nini ndugu yangu, basi bwana mmekukosea nisamee. Amefura hataki bwana. Sasa watu huuliza maswali, sasa itakuwa vipi sasa huyu mtu mimi namuomba msamaha lakini yeye hataki kunisamehe? Yeye atakuwa yabeba dhambi, ni makosa kuukataa ule msamaha, bali ataondoka katika sifa ya wale waja wa Allah wenye kumcha Allah aliyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala kuandalia pepo, alladhina yunfiquna fi as-sarra wad-dharra wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas. Katika sifa zao watu wa peponi ni wingi wa kusamehe watu. Samehe bwana, wala upungukiwi na chochote, bali ni kheri. Amekuja kuomba msamaha, khalas basi mimi shamsamehe, yashaisha, basi kuisha. Tufungue safha nyingine mpya, tuanze tena upya, maisha yaende vizuri na utulivu kuliko kuzozana na kuvutana. Hakuna kheri ndani yake. قال: وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل للمؤمن أن يهجر أخاه فوق 3 أيام، رواه مسلم. Haifai kwa mu'min kumgura ndugu yake zaidi ya siku tatu. وعن هشام بن عامر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحل لمسلم أن يصارم مسلما فوق 3 ليال. Haifai kwa Muislamu awe Atazozana na ndugu yake Muislamu akakata mahusiano. Yusarima, musarama ni kule kukata mahusiano baina yako wewe na mwenzako, kamkata yule ndugu yako, ile alaka baina yako na yeye ukaikata. Fawqa thalathi layali, zaidi ya siku tatu. Fa innahuma ma sarama fawqa thalathi layalin, hawa wawili maadamu wataendelea kuzoza na kukatana zaidi ya siku tatu, fa innahuma nakibani anil haqqi ma dama ala siramihima. Fa innahuma nakibani anil haqqi ay mutanahiyani wa ba'idani anil haqqi, kwani hawa wawili kwa kufanya hivi ikapita siku tatu wako mbali na haki. Maadama ala siramihima, maadamu wamekatana. Wa inna awwalahuma fai'an yakunu kaffaratan lahu sabquhu bilfai'i, na wa kwanza kurudi nyuma akamsalimia mwenzake, huyu basi ndiyo atakaye ile kile kitendo cha kurudi nyuma wa kwanza ni kafara ya kufutiwa yeye madhambi ya kile kilichopita baina yao. Akimrudia mwenzake akawa yeye ndio wa kwanza, asamehewa. Wa in huma mata ala siramihima lam yadkhula aljannata jami'an, na ikiwa hawa wawili wataendelea katika hali kama hii mpaka wakafikiwa na mauti, basi hawataingia peponi wote hawa pamoja. Wal'iyadhu billah. Yani watu wawili wamezozana, zile siku tatu zile zatosheleza mtu kupungua ile hasira yake. Na wewe ukiangalia kuna hikma kubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja siku tatu. Siku tatu hizi zatosheleza mtu kushuka chini ile hasira yake, akakaa chini akazingatia, akaona yaishe basi. Na ndio zile siku mbili zilizotajwa al-ithnain wal-khamis. Ukiangalia zile siku za kusamehewa katika wiki, katikati yake kuna siku ngapi? Kuna siku tatu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Kuna siku ngapi kati? Jumatatu, 4, 5. Alhamisi ya 4. Hiyo ishaisha. Alhamisi kuna Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu kwisha. Watu washarudi pamoja kama kawaida. Kwa hizi siku tatu za kutosheleza wewe kufikiria, ukatulia, ukasameheana, yakaishi. Zaidi ya hapo mwajibebesha nini? Madhambi. Sasa mwajibebesha madhambi. En tuseme umepewa nafasi kwa sababu ile hasira na nini, umesamehewa ile siku tatu zile, ile hasira yako mpaka ishuke. Lakini kuna watu bwana wana, niseme kama roho za ngamia ama ndovu, wale wanyama ambao hawasahau wale. Unajua wasema ngamia akibeba chuki dhidi ya mtu aweza kumwacha we baada ya kama miaka hivi, kisha siku moja akajua yule yuaja, leo niko wazi, leo sikufungwa, akamkanyaga yule mtu mpaka ammalize. Nini? Kumbe kuna je siku moja huko nyuma alimpiga yule jamaa kwa bakora, aikumbuka ile siku. Ama ndovu, ndovu hasahau, ndovu hasahau kabisa. Mfanye wewe kitu hivi kuangalia tu, akukumbuka, oh huyu angoja. Siku nyingine enda mwituni, halo jambo we, kumbe ankukumbuka wewe ndio ile jambo jambo, ndio wewe, Aliketia gari lako ile kumaliza ile mbali. Hawasahau wale. Katika wanyama ambao wasifiwa kuwa hawasahau, kama hawasahau yale madhila wakifanyiwa na unyama wanaofanyiwa na watu, hawasahau. Sasa kuna wengine sijui wako hivyo, yani mpaka kusamee. Kuna watu wengine aweza kusamee hapa, lakini akatoka nje hivi akazungumza, mimi bado sijakubali bwana. Sasa kuna nini bwana? Si pale unsema ushasameheana na yeye, sasa mbona hukungeuka? Pale unajua nilikubali tu kwa sababu sijui nyinyi fresh nyinyi, lakini hii tabia gani? Si nzuri, tabia mbaya. Wako baadhi ya watu wako namna hii, na hii si tabia nzuri. Wajibebesha madhambi tu bure kwa mambo ambayo hayana uzito wote. Alafu kwa nini ujitie dhiki? Maisha yenyewe yana mitihani mingi, uenda kujitafutia mtihani mwingine huo. Ukimwona mwenzako huo mtihani mwingine huo, wallahi huo ni mtihani mwingine. Afadhali lile Ikiwa ni kwa ajili ya dini kwa mfano, huwa ile raha ile kwa ajili ya dini, khurafi kubwa ili dai la kiukhurafi, ajua kile anachokifanya makosa, tumwambie atakuacha, chana naye, ukimpisha hivi, ile ni nusra na izza ya sunna. Lakini kwa ajili ya dunia bwana, sababu nini? Nipanda naye matatu bwana, kaniacha mimi nilipe bwana, na alikuwa anazo ajifanya aoni shilingi 20. Basi kutoka siku hiyo amfunga mdomo mwenzake aongei naye. Hii si tabia nzuri, makosa. Usiwe hivyo Muislamu. Haraka haraka, kuna watu wengine ngisi, unajua ngisi akiguswa tu atoa inki ile. Na kuna watu wengine wako namna hiyo kama ngisi, akigusa tu achafua mazingira yote. Makosa, si sawa jamani. Si kila kitu wewe wafanda jazba na usamehe wewe. Taib, mwenzako ishapita siku tatu amekuja kuomba msamaha, bado tu wewe wabeba chuki dhidi yake bwana. Na ashakuomba msamaha kuwa basi bwana yaishe, mimi nakukosea kweli, na ankubali, asema mimi nakubali namkosea ndugu yangu. Na mimi nawaambia niki, kuna wengine si yeye aliyokosea, niendeweni. Maana sisi tunaona kesi nyingi sana. Kuna wakati mwingine mkosi ni yule anayekataa kusamehe, na yeye ndio ana makosa, na mwenzake amekuja chini kabisa, basi bwana yaishe, undugu wetu rudi kama kawaida, na yeye ndio alidhulumiwa na yuomba msamaha ili lile jambo liishe. Na wamuona yule dhalim yule, sasa mimi mpaka nifikirie mimi kama nitamsamea ama msimsamehe, ngoja nifikirie. Subhanallah, ايش هذا يا جماعه, ايش هذا? Alafu la wabaya zaidi ukiliona hili kwa mtu ambaye ni mutadayin, akionekana dhahiri yake ameshika dini na nini, si sawa. Utatukanisha watu wenye kufuata dini, makosa. قال هنا فحدد صلى الله عليه وسلم في هذه الأحاديث مساحة زمنية لا تزيد على 3 أيام لتصفية النفوس. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hizi hadithi, angalia, ameweka nafasi ya siku tatu ili ni nafsi isafishike, wa ibadi ma lahiqaha min shahna, na kuweka mbali ile chuki ile iliingia katika moyo. Wa fil hadith almutaqaddim أن عرض الأعمال على الله كل اثنين وخميس، وبين الاثنين والخميس والخميس والاثنين هذه المساحة. Ukiangalia baina ya Jumatatu na Alhamisi na Alhamisi na Jumatatu kuna masiku haya matatu umepewa muda ule wa kuweza kufikiria polepole, kisha ukasamehe, yaishe bwana, watu waendelee mbele. Dunia ina mitihani mingi, usijizidishie mitihani. Alafu ukifanya ni tabia yako wewe kila siku kusana na uzungumze naye, kusana na uzungumze naye, sona uzu hanugi, hadhara mwita hanugi, yahnaq, kitu chochote tukiguswa ashafura yule, zungumze naye tena, akigusa hivyo. Alafu watu kama wana makonde pia, yani kama mtu ni mdogo wake hivi, piga kisha kusana naye pale, shaisha mambo yetu, hakuna tena kuzungumza mimi naye. Mambo gani sasa? Ukiguswa kidogo tu hivyo akasirika. Na mara nyingine unaweza kupata mtu apenda kufanyia wenzake mzaha. Hii tabia pia iko ya baadhi ya vijana, utamwona yeye kila kitu koro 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 koro, kisha yuangaliwa tu. Siku moja akapata mwenye maneno kuliko yeye, akafanyiwa mzaha mmoja, umma mzima ukamcheka. Basi pale ndio akawa amekosana na mwenzake. Lakini si wewe umeanza wafanya dhihaka, wenzako wafanyia dhihaka, wewe wakuvumilia, wankufanyia wewe dhihaka, umefura. Basi usifungue mlango huo kama wewe huwezi. Ukiwa waona wewe huwezi dhihaka, usifanye dhihaka na wenzako, sababu utajitia kwenye madhambi bure. Alafu hizi dhihaka pia zina nini? Zina kiwango na mipaka yake. Au usikithirishe kupita mipaka ukaingia kwenye batil. قال وهي فرصة كافية بأن يطرح المرء ما في نفسه على أخيه لأنه لا يحل له أن يهجر أخاه فوق ثلاث. Na hii ni fursa ya kutosha mtu kuyaweka mbali yale ambayo yalikuwa ndani ya nafsi yake dhidi ya mwenzake. Yatosha hizi siku tatu. Kadhalika sababu si halali kumgura ndugu yake zaidi ya siku tatu. ففي فروة الغضب واشتداده عفي عن الهجر في حدود تلك المدة الزمنية التي لا تزيد على 3 أيام. Kwa katika hali ya ghadhabu achemka yule mtu, sheria imekuruhusu siku tatu kurudi sawa sawa ule muda wa kile kipindi ambao si zaidi ya siku tatu. Ama baada thalathati fa inna al-amra haramun wala yajuz. Ama baada ya siku tatu sasa yageuka ni haramu, haifai, makosa. Talha wala la upo, msilale. وعندما نتأمل في هذا الحديث العظيم عرض الأعمال على الله وتفتيح أبواب الجنة كل اثنين وخميس، ندرك أن هذين الوقتين العظيمين فيهما فتح باب للمسامحة، لا سيما من عبد الله الموفق الذي يستحضر أهمية الثواب ونيل الغفران وعدم تأخير قبول العمل. أسمى نتكي تامالي hizi hadithi adhim, kule kuwekwa amal mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukizingatia kule kufunguliwa milango ya pepo kila siku ya Jumatatu na Alhamisi, twadiriki kuwa nyakati hizi mbili ni adhimu sana. Na kadhalika hapa ndani ni kama tumefunguliwa milango ya kusameheana, haswa haswa yule mja wa Allah aliyefikishwa, anayehudhurisha katika moyo wake umuhimu wa kupata thawabu na kupata maghfira kutoka kwa Allah, na kadhalika umuhimu wa kutocheleweshwa kukubaliwa amali zake. Anayefahamu hilo atakimbilia katika khair kama hiyo. Wa ayu maslahatin lilmar'i fi an yu'rada 'amaluhu 'ala Allah fi yawm al-ithnain al-khamis fayu'akhkharu ghufranu dhunubihi lishahna'in bainahu wa baina ahadi ikhwanihi. Kuna maslaha gani? Hebu tukiangalia kuna maslaha gani kwa mja amali yake yeko mbele ya Allah siku ya Jumatatu na Alhamisi, kisha maghfira yake ya kusamehewa madhambi kucheleweshwe kwa sababu ya chuki iliyoko baina yake yeye na ndugu yake? Kuna maslaha gani hapa? Wapata nini? Na hii ni kweli, yani ukifikiria wewe wapata faida gani kumfuria mwenzako? Kuna faida kweli? Hakuna faida, hakuna faida yoyote. Falyattaqillaha an-nasihu li nafsihi وليحرص على حفظ أعماله وقبولها ونيل غفران الله. Basi na amche Allah yule anayejitakia khairi nafsi yake, na awe na pupa ya kuhifadhi na kuchunga amali zake na kukubaliwa kwake na kupata maghfira ya Allah. Waliyub'id kulla sababin mujibin liraddiha au ta'khiri qabuliha, na ajiweke mbali kabisa na kila sababu inayopelekea amali zake kurudishiwa mwenyewe au kuchelewa kukubaliwa amali zake. Jiweke mbali, ukijua hii ni sababu itasababisha amali zangu sikubaliwe, jiweke mbali nazo. Khali ala Allah, khali ala Allah, mwatie Allah, shughuli kama somo. Wanafunzi wengine bana mmakaa mnazubaa hivi na hajaoa, ana majukumu, ama una thulatha bado, basi jaribu kuwa kwenye darasa, huwa mwafikiria mwawaza, usiwaze sana, khali ala Allah. Hii dunia hata ukaifikiria huwezi kuibeba, waweza? Hauwezi, achana nayo. Kuna mambo mengine yapuuze, sio? Hadithi zilizobakia inshallah tutakuja kusoma katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.